Julius Nyaisanga, kwanza muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye Mrisho Mpoto amezindua wimbo wake uendao kwa Sichonje, lakini viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria, na hapa tumsikilize. Huyu si mwingine mama yetu Mama Anna Makinda alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kweli waheshimiwa, asante, nashukuru sana. Kwanza niweze kumpongeza sana Mrisho Mpoto kwa kazi nzuri ambayo nimeweza kuifanya. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naanguka kweli, lakini baadaye nikaongoza kina baba, uongo. Kwa kweli mimi siwezi nikazungumza sana, tupishe viongozi wengine wakapate kuongea.
Wakati huo tujiunge na Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Wakati wa huo yakiendelea katika hapo ukumbi wa Jubilee, viongozi mbalimbali wakiendelea kuongea, tumsikilize baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwanza nataka mtambue kwamba muungano ndio uliweza kutuunganisha. Nataka mtambue hilo. Fursa yetu kubwa ni kuweza kulinda nguvu kazi yetu nchini, na sio kulinda mazuzu mazuzu tu. Hatuwezi hivyo, hatuwezi. Serikali hii ambayo tunaizungumzia leo hii ni serikali ambayo tunajivunia kwa nguvu kazi tulikuwa nayo. Nguvu kazi ambayo tuko nayo hapo tunayo, lakini kuna bado kuna wakati tunazungumza kweli. Viongozi wapo na tuweze kuwatumia kama inavyotakiwa. Viongozi wapo, kuna wasanii, kuna watu mbalimbali huko, lakini nchi ili iweze kuendelea tunahitaji vijana, nguvu kazi, ili iweze kulinda na kukuza uchumi wa nchi yetu. Sanaa ni uchumi na inaingiza kipato kikubwa kweli. Kwa hiyo nisizungumze sana, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.
Baada ya hapo, naomba tumsikilize huyu si mwingine ni Rais wa Jamhuri mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya. Waheshimiwa wageni waalikwa, jamani, nataka nizungumze mimi historia yangu. Mabibi na bwana, mliweza kuhudhuria katika hafla hii, hafla fupi ambayo inaweza ikawa ni hafla ya aina yake. Kwa mara ya kwanza kabisa, huyu Mpoto bwana, huyu ana kazi kweli kweli. Akaniambia, mzee, najua umestaafu, lakini japo kwa sekunde chache bwana uje kutusalimia. Nikasema Mpoto, kuna nini tena huko? Wala mambo hayo wala. Inafika wakati fulani inabidi tuangalie jinsi gani tutakavyoweza kututumia nguvu kazi katika taifa letu. Nimefarijika sana kwa hilo. Wanasikiza sana kila kibonde wanaongea kweli kweli. Kijana wangu mimi Millard Ayo mtu wa nguvu. Nikasema huyu kijana tena huyu. Leo bwana nikapata historia yake, kumbe ulipata zero. Lakini kupata zero hakumaanishi kwamba tunashindwa kuliendesha taifa letu.
Leo utashangaa kwamba mimi mwenyewe bwana, udaktari nilioupata ni udaktari tu wa heshima. Lakini tukiangalia hapa kuna mambo mengi sana yamekuja pale ya kijanja janja shamba. Kuna maprofesa ambao wameweza kuzungumza, lakini hawakupewa kuongoza nchi. Lakini sisi ambao tuna degree moja mbili tukasema bwana, wewe unaifaa wewe bwana, mlango wako huu hapa. Kwa kauli yetu moja kule sisi watu wa pwani wanasema kizuri kula na mwenzio. Na katika taifa letu tuna changamoto kubwa sana. Tuna changamoto nyingi sana ya kuendeleza taifa letu kwa ujumla. Tunajenga nyumba moja, hatugombanii fito. Wasanii, nimefurahi sana. Shilole upo? Wamekuja kumshika mwenzao mkono. Kwani kuna ubaya hapo? La mwisho. Ikiwa na siasa tunazungumza kweli. Niweze kutoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi, watoto wa kile wanaitwa the big boss, Ruge Mutahaba, hongera sana. Well done. I hope, sometimes we're supposed to support this youth because we normally know that they are the ones who improve our economy in Tanzania. And most of the guys that are now they're employed now. If you can see that there's a musician and the other, like Mrisho Mpoto over there. Nafurahi sana nikikuwa nje ya nchi huko, nakutana na wasanii mbalimbali wakina Chris Brown, Alicia Keys, 50 Cent, unajua watu ambao wana maisha mazuri kweli kweli. Na bila hivyo ndio maana kuna mapresenter Millard Ayo. Hebu njoo kwanza. Njoo. Habari yako bwana? Muda mrefu sana kipindi kile kwenda kwenye TV uko mdogo mdogo. Leo nimemwona Millard. Pigeni makofi jamani. Asante. Sio nizungumzie. Acha niishie hapa kwanza. Niwashukuru sana kwa kuja kwenu na imani kubwa sana mtakuwa mmenimisi. Karibuni sana Msoga. Tunalima kule. Kulima sio lazima ulime wewe, si greda zipo. Baada ya kuzungumza hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Mara baada ya kumsikiliza huyo, tulimsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa JPM alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kweli naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza wale wote ambao wamefika katika ukumbi hili, kwamba jipigieni makofi. Niwashukuru vyombo vya habari, japo wasanii mmekuwa mna wasiwasi kweli, lakini nikasema sitowaangusha, na nikawaambia muniombee, kwa kuwa ninaamini katika serikali yangu mimi napenda wachapa kazi, na ukiwa ni mchapa kazi mimi moyo wangu unafarijika kweli, lakini ukiwa ni mtu mvivu mimi nitalala na wewe mbele. Kwa serikali hii pengine tu niwashukuru, nimshukuru Mrisho Mpoto, Japo ulikuja ofisini kwangu nikasema nitakupa Nape na huyo kazungumze naye. Mimi naendelea kutumbua majibu. Nilizungumza hivyo, lakini harahara jamani, wasanii, mnapofanya hizi shughuli zenu muzingatie kanuni na taratibu zilizoweka katika nchi yenu. Kama ukichapa kazi, na mimi mwenyewe nina ushahidi mkubwa. Ruge Mutahaba pale anaelewa. Siku ile nikaja pale kabla mheshimiwa awamu ya 4 hajamaliza muda wake, nikapiga mangoma pale na mimi nikatoa ushamba. Uongo naongopa jamani. Kwa hiyo niwapongeze kwa hafla hii ambayo mmeweza kuitengeneza na Mungu aweze kuwabariki. Niwashukuru waandishi wa habari waliotoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli mimi tuendelee kutengeneza hivi hivi Tanzania. Na vile vile niwashukuru wale ambao walioweza kufaulu lakini bado hamjafika. Rai yenu kubwa ni kuweza kupigania hadi kufika vile viwango vya juu. Ukifika chuo kikuu ukawa mtu mzuri, kwa kweli mimi hapo nitakuwa nafarijika sana. Na siku nyingine hautaitwa hapa, nitakuita Ikulu. Kwa kuzungumza hayo, naomba mimi niendelee na shughuli nyingine kwa kusema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamani, nimemaliza. Nimemaliza. Wasanii ni wengi sana, kuna wachekeshaji, kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa hapa na watu wengine ambao wameweza kufika hapa. Mimi ni msanii na mimi nilianguka anguka kama nilivyowaambia. Nimemaliza chuo changu kikuu Mzumbe University nikiwa na degree yangu ya utawala, lakini bado nafanya sanaa kwa sababu sanaa ndio kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu na ninaamini kitanitoa. Kwa hiyo kule nilikuwa naenda kutoa toa tu.